Bana, katika siku ya wananchi leo tumepata bahati ya kukutana na miongoni mwa watangazaji wakubwa kutoka Clouds FM, mzee wetu Mbwiga. Heshima yako mzee.
Bwana, asante tu bwana, nashukuru sana leo nimeamka na afya njema na nina energy. Kwa sababu mimi bwana huwa napenda soka. Na kama nikipenda soka kuna mechi nakwenda, kuna mechi siendi. Kwa sababu hakuna mtu yote ambaye anatoka kwake akaenda kufuata mauzi.
Mzee wetu bwana, sisi tunafahamu wewe ni mkongwe. Na sasa hivi kuna matamasha yanaendelea. Jana ilikuwa Simba Day, leo siku ya wananchi. Lakini Simba Day wana slogan yao, wanakuambia kwamba ubaya ubwela. Pengine labda unaweza ukatuambia kwa historia fupi tu hili neno lilianzia wapi na wao Simba wamelichukua kutokea wapi?
Mimi siwezi kuwakataza Simba kuongea neno lile, lakini mimi nakumbuka kabisa wakati mimi naingia kwenye show yangu yote mpaka sasa hivi. Kwanza Clouds mimi naweza kufika karibuni katika miaka 19 au 20 kwenye kipindi. Kwa hiyo kii yangu ninayoingia nayo huwa mara nyingi bosi wangu Shaffih Dauda Kajuna huwa anapenda kunichokoza. Bwiga, naambia mkolo wa nyani kibwa mkia gandu keke gandu kaka baba ngaliba mama nyakanga mjomba dobi. Utamnunia nani maisha umeyakosea mwenyewe? Ubaya ubwela udugu umala. Sasa niulize kwa nini nasema hivyo? Utamnunia nani maisha umeyakosea mwenyewe, kwamba wewe ambaye unanimulika sasa hivi huenda kuendelea kuna masomo mengine ulifeli shule. Kwa hiyo mwalimu ana nafasi yake. Kwa hiyo ukinuna ni kosa lako, sio kosa la mwalimu. Na vile vile sasa hivi nimeongezea na kitu kingine, najua ataiba kwa sababu watu wa kuiba wako wengi.
Gani?
Daftari ukiliona zito utabeba mfuko wa simenti. Kwa hiyo hapo kwenye Wizara ya Afya pia nawapa madini, lakini mtu asitembee nayo, akitembea nayo namfunga. Kwa sababu kama nishaongea hivi, hata kama sijaenda kusajili, ina maana tayari ushahidi tayari. Endelea bwana, tuendelee.
Ubaya ubwela ilianzia wapi?
Imeanzia Clouds the People Station, mtangazaji mahiri kabisa akiwepo pale Alex Wambano, akiwepo pale Shaffih Dauda Kajuna bosi wangu. Huku kuna mtu anaitwa Edgar Kibwana Kips, huku anatoka pembeni mtu mwingine Amri Kiemba midfield ya juu, kacheza Simba, Yanga, Azam. Hapo mafundi watupu. Alafu sasa kwa pembeni huku unaweza kumkuta James Tupa Tupa, bila kumsahau Kazuzu Priska Kishamba. Yani yao utafungwa. Yani tukiingia uwanjani kwenye timu letu hilo. Yani wewe sasa hivi tena tumeongezea na udamu mwingine, kuna Master Tindwa.
Hiyo ilikuwa mwaka gani hiyo?
Hao nakutajia watangazaji, sio wachezaji. Ndio maana nikakwambia kuuza samaki.
Yaani nasema hiyo ubaya ubwela hiyo. Ilianzia mwaka gani hiyo?
Hiyo ubaya ubwela. Ubaya ubwela haijaanza jana wala juzi. Yaani sasa sana mimi ukaniuliza Mbwiga, hizo ndevu zako zilikuwa nyeupe? Hizi zilikuwa nyeusi. Yaani hiyo ukitaka pale kwangu hayo kufukua makaburi imeanza nyingi. Lakini mimi nawasifia tu Simba. Lakini watoto wa kimjini wanakuambia paka hali kashata. Nikikwambia hivi paka hali kashata, mkono ulio juu ni bora kuliko uliokuwa chini. Wewe kama kitu sio chako sema mwenye hichi. Kama mashindano unasikia yale Masoko Cup. Masoko Cup wakati mimi niko Magic pale, au sio bwana? Mimi ndio mwanzilishi. Lakini mimi nawapenda wale watu wa pale radio ile pale, japokuwa nimeondoka, lakini nikifika pale wale watangazaji wanasema ah, mwanzilishi wa Masoko Cup Mbwiga Mbweguke anaingia. Mimi nafurahi Mzalamu, wewe una ng'ombe 20, nimekuwa tatu tu bosi.
Na mnadhani pengine labda mna haki ya kudai kwamba wanatumia neno lenu?
Hakuna haki. Kwanza sio kwa ajili ya kampuni. Na mimi nadai nini? Simba wenyewe baba yangu mzazi kaendesha basi pale Simba Kibadeni anacheza. Kaacha kazi serikalini kwa ajili ya Simba Sports.
Basi la wachezaji
Sijui unanielewa. Basi wachezaji, na nakutajia Simba hiyo mwaka gani?
mwaka gani?
Hiyo Simba katika 79 78 hiyo siku golini hapo namkuta mwenyewe kabisa Omar Mazi Bijabi Daud Sam Kajole Machela Baba Kalomba Usman Juma, namaliza na mtu mmoja anaitwa Mohamed Bakari Tolu. Kabla ya mechi haijaanza yeye anakwenda kuswali kwanza. Sio mchezaji mpira kila saa unakula kinganga tu.
Moja kwa moja. Naenda kuswali kwanza.
Naelewa bwana. Sasa namba 6 anaitwa Nicodemus Njole. Huyo Nicodemus Njole Mbwiga ndani ya box anafinya anakamua anaitupa pale. 7 anaitwa George Kuloga George Best. Najua kipindi hicho hujazaliwa. Namba 8, namba 9 Adam Sabgad Mula inside 10 King Kibadeni Mputa. 11 basi Dulunga. Huku chini huku watu wanaosubiri hapo kuna Abdalla Mwenye Mkuu Pele. Mungu amweke mawe. Kuna mtu anaitwa huyu si mwingine anaitwa nani? Jumane Hassan Masumenti Tarzan kutoka Cosmopolitani. Lakini kuna Super Kiwelu kakake Jamhuri Kihwelo, lakini bila kumsahau mtu mmoja hapo mwingine anaitwa Martin Kikwa. Yaani nikwambie tu kwamba hizi timu mimi nazijua kama ninavyojua mashati yangu ya mtumba. Kwa nini ninazungumza hivyo? Mimi nitawadai nini Simba wakati kaptula yangu ya shule imetoka pale? Lakini cha msingi
Hicho kipindi nani mzee anaendesha basi?
basi.